Lengo ni kuhakikisha kila mwanamke wa Arumeru, kila mama wa Arumeru na yabadili maisha yake kuanzia sasa. Na ninaamini kupitia kusanyiko hili halmashauri leo inakwenda kufanya kazi ambayo walikuwa wanafanya miezi miwili mitatu, wenzangu wa PASI na NMB, na mwisho wa mkutano wetu wa leo nitakuja mimi kuufunga huo mkutano na kutamka kikundi gani kinapata nini kuanzia lini na nini na nini. Hawa kina mama wamechoka kuhangaika, hawa kina mama wamechoka kuteseka, hawa kina mama wamechoka kuangalia wamama wenzao walio karibu na viongozi wakifaidi fedha za serikali. Kwa hiyo mimi ni maelekezo yangu leo, tunakwenda kubadili maisha ya mwanamke wa Arumeru, na tunayabadili kwa kuanza na kina mama walio hapa. Ulikuwa kwenye kikundi, sijui ulikuwa wapi, hapa tunaanza. Nikisema nianze kuuliza rekodi zenu, tutasikia stori ndefu sana. Mrema, kaza moyo konde, tufanye maamuzi magumu. Na mimi nishasema ni heri nifanye maamuzi kuliko kutokufanya maamuzi. Na NMB mnisaidie, na nafasi mnisaidie. Kina mama ninawaeleza leo hatutoki hapa bila kueleweka, bila mambo kueleweka. Maki nishachoka. Na mimi kama wenzangu, unaenda unafungua mkutano tu, unaahidi unaahidi. Leo acha mkutano uwe kikao kazi. Mnisamee, najua hamkujiandaa hivyo. Ndio siku nyingine mkiitwa sehemu niliyoko mimi mjipange kweli. Mrema utaniwia radhi baba, ulikuwa na utaratibu wako, ulikuwa na mambo yako, lakini leo tunabadili. Na mimi nataka kupitia nyinyi muone nguvu tulionayo serikali. Na nataka kupitia nyinyi mkitoka mwambie serikali inaweza ikaamua asubuhi, jioni inafanya. Na hii ndio serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli oye! Magufuli juu! Hapa kazi tu! Leo tutafanya maajabu ya Musa. Walipofika bahari ya Shamu wakamnung'unikia Musa kweli kweli, umetuleta tufe, umetuleta tuteseke, umetuleta leo miili yetu iliwe na samaki. Ndio sawasawa ya maneno nayaongea. Wenzangu wa halmashauri hawanielewi, wenzangu wa NMB hawanielewi, wenzangu wa PASI hawanielewi. Wanasema huyu naye leo leo tu. Sasa mimi nawaambia, Musa aliulizwa na Mungu, una kitu gani mkononi? Musa akasema nina fimbo. Na mimi leo Mungu ananiuliza nina nini, nasema na halmashauri, nina NMB, nina PASI. Kwa hiyo na sisi leo tutakwenda kupiga maji, lazima yagawanyike, tupige. Kina mama wewe!
Naitwa Rose Urio, ni mkurugenzi mtendaji wa Progress Center, Malkia wa Nguvu 2017-18 kwenye uwezeshaji wa wanawake na vijana. Leo tuko hapa kwenye ukumbi wa halmashauri ya Meru. Kubwa ni kuwawezesha wanawake, kuongea na wanawake, kujua kero zao kiuchumi, lakini pia kuwakutanisha na mifuko ambayo itawawezesha. Lakini pia tumepata bahati kubwa ya kuwa na kiongozi wetu mkuu wa wilaya DC Jerry Muro ambaye amefanya kitu ambacho kwa pamoja tumefurahi na ametuahidi mambo makubwa. Kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli hii ni serikali makini. Ni kweli na ninaisema kutoka rohoni. Kwa mara ya kwanza tumemuona DC ambaye amekuja kuongea na sisi na kutatua matatizo yetu hapo hapo. Na DC ametusaidia kuwa na mkutano ambao umekuwa na wanawake wa kaliba zote, wanawake kutoka chini kabisa mpaka wanawake wa juu. Haujawa mkutano wa wanawake ambao wamechaguliwa ni viongozi au nani. Wanawake wote tumehudhuria mkutano huu na tumefanya uwezeshaji mkubwa, na tunaamini baada ya muda mchache tutaanzisha viwanda vidogo vidogo Meru. Asante sana.
Lengo la
Pia kidogo tumewakumbusha wanawake kwamba nao wana jukumu la kulipa kodi. Kwa bahati mbaya, wanawake wengi hufikiri kodi inalipwa na wafanyabiashara au watu fulani. Tumewakumbusha kwamba kwa sababu tunapata huduma zote ikiwepo ukumbi tuliopewa na halmashauri leo, ni lazima nao waone thamani ya kulipa kodi, waone wanastahili kulipa kodi. Na tulienda mbali zaidi tukawaambia asiyetoa kodi ni sawa na mtu asiyetoa sadaka. Ni lazima kina mama waone ufahari kulipa kodi. Ni lazima vikundi vyote ambavyo tutakuwa navyo tutahakikisha vinafuata taratibu zote ikiwepo ulipaji kodi. Tunataka kuona mwanamke ambaye anaona fahari kulipa kodi na sio kuona mzigo au kuwakimbia wataalamu wa kodi wanapofika kwenye maeneo yao.